Waheshimiwa, nyie ni wajumbe wa Mungu hapa katika dini yake, kisha mmeaminiwa na wale mnaowaongoza kutoka mikoa mbalimbali wanakusubirini kama mmekuja kutengeneza. Masikio yao yako wazi leo, Warundi waliokuwa nchini, Warundi waliokuwa nje ya nchi, wa ndugu zetu wa mataifa jirani na mataifa mengi duniani, bila kuisahau mbingu ya Mungu imeshuhudia kikao chetu hichi cha leo. Jaribuni muwe wenye busara na muwe wazalendo wa dini yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaendelea kuyaona yaliyokaa katika vifua vyetu, ayaone mazuri katika vifua vyetu, asiyaoni mabaya. Waheshimiwa, leo tupo katika mkutano mkuu. Walikuwa wengi katika mikutano hii mikuu, walipita, lakini hawapo. Walikuwa wanakuja na wenyewe kushuhudia uchaguzi huyu. Dunia imekwisha wala. Tukikaa tu kwa muda, unafikiria kumbukumbu ndogo. Humu kwa mkoa wa Rumonge tulikuwa na Hassan Bujuja. Hii itakushtua. Ukitembea miaka hiyo, alikuwa mzee wetu mzee Shaabani Juma Makamba, kwa wazee wenye athari nzuri sana, alhamdulillah. Ukienda kule Cankuzo alikuwa mzee wetu mzee Ali, mzee mkubwa sana, wazee wanamkumbuka hapo. Alikuwa mzee wetu mzee Ali kule, naye alifariki, aliutumikia Uislamu sana. Walikuwa wanashiriki haya kwa karne za mbali. Ukizunguka huko Muinga, mzee wetu mzee Ramadhani Bakari walikuwa kwenye ensemble hii. Njoo mpaka Ngozi, yuko wapi mwenzangu mkubwa wangu kaka yangu ambaye tulikuwa naye kama naibu wangu kwenye Assemblée Générale, Alhaji Lome, mtu aliyezawadiwa neema ukiona mwili wake, lakini hawapo. Njoo Kayanza, wazee wetu wakina Ami Msefu hawapo tena katika ardhi hii. Ukisogea huku Muramvya, kina mzee Ahmadi Shaban, wote walikuwa wanakuja kwenye ensemble hii. Nenda Gitega, wakina Sadi Musa, hawa wote hatuwezi kuwasahau katika tarehe. Na hata meza yetu hii muda mdogo alikuwa anapazungumzia hapa Alhaji Mheshimiwa Sadiki Kajande. Sasa hakuna, ardhi imepeleka. Jameni, muiache athari nzuri katika jamii hii, usiache athari mbaya. Nyie viongozi mnaowakilisha Uislamu, tengenezeni, muiache athari nzuri, jamii ikukumbukeni kwa mazuri, na yenyewe iseme walipita, walipita. Kaka yangu alikuwa mufti hapa, Sheikh Abubakari Ali, hayuko tena. Yote haya iwe barua kwetu. Uislamu unatusubiri kwa malaika wengi, tuwape uongozi leo Waislamu. Kama hatukuwapa uongozi, shaitani atakuongozeni na mtachoka katika ardhi hii. Wapeni kiongozi kwa kufunguka vifua, mwanadini ambaye hawezi kuwa malaika, ni binadamu, atakuwa tuna mapungufu, lakini huyo huyo. Na hii ndio ilikuwa dini walipokaa katika pale baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, walikokotana, walibishana, lakini Umar ibn al-Khattab aliwaambia hatumleti tena nabii, ni binadamu wenye tunaleta, mpeni Abu Bakri Siddiq. Wakampa, akatawala, na Uislamu ukawa umetulia, ukawa umempata khalifa. Burundi inasubiri muikabidhi khalifa, Waislamu wanasubiri muwape khalifa. Nchi yetu, taifa letu nzuri tamu, kwa Waislamu na wasokuwa Waislamu wanatusubiri leo tutoke, tumewaonesha huyu ndiyo kiongozi atakayeongoza jamii ya Uislamu. Ujumbe wangu ukuguseni, na yule tutakayebahatika kumchagua leo, insha Allah muwe na vifua vipana, ni binadamu, msogeleeni, mnasihini.
Mpeni mengi, atuongoze asitutawali. Waheshimiwa mliokuja hapa mkiwakilisha Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwa ni wajumbe wa Mheshimiwa Waziri, tunakuombeni yule ambaye Waislamu watapitisha, mpelekeeni salamu zetu waziri, mumwambie mkitizama kusoto ni umma wamekuja kumchagua, mkitizama wakina mama na nyie katikati hapa wazee wa busara, kuhakikisha kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani huyu ndio Waislamu wamechagua. Mwambieni waziri, mwambieni waziri, huyu tumechagua sio malaika, ni binadamu, haenei, ana mapungufu, lakini tunataraji awe mtumishi wa faida ya jamii ya Kiislamu, faida ya taifa la Burundi. Mwenyezi Mungu barikie kikao cha leo, uibarikie serikali yetu nzuri tamu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.